Allahu Allah ilahul khalq ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa DARUWESH JUNJUNMIA, napatikana Gongo la Mboto, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, Mola ambaye ameiumba dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Na pia nizitake rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema zake zimwendee kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimeonelea baada ya kuona maswahibu mengi yakiwapata watu na matatizo mbalimbali yakiwakumba watu ama yakiwapata watu, matatizo ambayo yanatokana na majini na binadamu, nikapendelea nitoe elimu japo kwa uchache, elimu ambayo itapelekea kutoa somo ambalo litazungumzia majini mbalimbali na uchawi wenye kuleta matatizo na madhara katika mwili wa binadamu na kuzungumzia tofauti zao, madhara yao pamoja na tiba zao. Ungana na mimi Sheikh DARUWESH JUNJUNMIA ili kuendelea kupata elimu hii ama darasa hili. Ama kwa hakika majini wamegawanyika sehemu 660 na uchawi umegawanyika sehemu 410. Hivi vyote vinaleta madhara katika mwili wa binadamu. Inshallah leo nimekusudia kuleta majini wa aina tano wenye kuleta madhara katika mwili wa binadamu, na pia nimekusudia kueleza uchawi wa aina tano ulikuwa hatari katika jamii zetu. Tuanze na jini namba moja hatari katika mwili wa binadamu. Jini huyu anafahamika kwa jina Murdami. Utamfahamu vipi mtu aliathirika na jini aina ya Murdami? Jini aina ya Murdami humwathiri sana ama huwaathiri wakina mama kipindi wanapoingia katika siku zao ama katika hedhi zao, huwa wanakosa ulinzi wa uzu, kama alivyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba uzu ndio silaha ya muumini. Hivyo pindi wakina mama wanapoingia katika mzunguko wao wa siku zao, huwa wanakosa stara ya uzu, wanakosa ulinzi wa uzu. Hapo ndipo humpelekea sheitani anayeitwa Murdami kuingia katika mirija yao ya damu na kupelekea kuwaletea maumivu makali na maumivu makali ya tumbo. Tuangalie athari za Murdami na dalili zake katika mwili wa binadamu. Pindi anapoingia katika mishipa ya damu, huzunguka mwili mzima na kuelekea kuweka kituo katika uzazi wa mwanamke, na pale huingia mpaka kwenda katika mirija ambayo mirija ile kazi yake ni kutengeneza mayai ya mwanamke. Na pindi anapoingia katika ile mirija anakuwa anaivuta vuta. Pindi anapoivuta ndipo anapoleta athari kubwa ya kumpelekea yule mwanamke kupata maumivu ya tumbo na kuhisi vitu vinacheza cheza katika tumbo lake, kama mwanamke ambaye aliyebeba ujauzito wenye siku ya 120, wenye siku 120. Maana yake anahisi vitu vinatembea mwilini na vitu vyenye kucheza cheza katika tumbo lake. Pindi unapoona ama dalili hii katika mwili wako, basi tambua kwamba tayari umeshaingiliwa na jini aina ya Murdami. Dalili ya pili, pindi mtu anapokaliwa na jini huyu aina ya Murdami katika mwili wake, basi pindi anapokaribia kuingia katika siku zake huletewa maumivu makali ya tumbo kama mwanamke ambaye aliyeshika uchungu wa kutaka kujifungua, hivyo kumpelekea kupata maumivu makali pindi anapoingia katika siku zake. Pia hii nayo ni dalili ya jini aitwaye Murdami. Tuangalie dalili ya tatu na ndio dalili ya mwisho wa jini ambaye anaitwa Murdami. Mtu aliyekumbwa na jini aina ya Murdami, pindi anapoingia katika siku zake, basi siku zake huwa hazikatiki haraka, siku zake huwa zinapitiliza. Na kipindi siku zake zinapitiliza, zinaambatanishwa na kichwa, maumivu ya kichwa makali na kichwa kuwa kizito na kuletewa hali ya kizunguzungu pamoja na mwili kuchoka ama mwili kuishiwa na nguvu. Pindi unapopata dalili hizi, basi tambua tayari umeshakumbwa na athari, ulishakumbwa na jini huyu aitwaye Murdami. Tuangalie ni namna gani utaweza kujitibia kutokana na madhara unayopata ya jini aina Murdami. Utakapotaka kujifanyia tiba ama kumwondosha jini aina Murdami, itakupaswa kutafuta vitu vifuatavyo. Utatafuta dawa inaitwa halititi. Utaenda kutafuta dawa inaitwa kibiriti upele. Utatafuta siki. Utatafuta maganda ya ndimu. Ndimu unazikamua, alafu unachukua maganda yake. Alafu tafuta dawa inaitwa habati sauda. Vitu vyote hivyo vikusanye na kisha vichanganye katika maji yenye ujazo wa lita 3.5.
Utatumia kuchemsha sana, ichemke sana mpaka upate ujazo wa lita 3. Matumizi yake, dawa yako ikishaipua utatumia kunywa kwa ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu kwa siku, na dawa yako utaitumia ndani ya siku 9. Insha Allah biidhnillahi, Mwenyezi Mungu akipenda, madhara ya jini na huyu jini utakuwa tayari ushamtokomeza yeye pamoja na madhara yake. Kwa mawasiliano zaidi ya kidaktari, wasiliana na mimi Daruwesh Junjunmia kupitia namba zinazopita hapo chini ili upate matibabu zaidi na zaidi. Pia usisahau kusubscribe, usisahau kukomenti, usisahau kulike na kushare chaneli yetu ili upate mwendelezo wa masomo yetu. Asanteni sana.